Diva ni kama bado hajachoka vile kutokana na mkasa mzima wa yeye na Diamond Platnumz baada ya Diamond kubainisha baadhi ya vitu ambavyo alivyokuwa akieleza kwamba Diva amekuwa akimsumbua sana, hususan kutaka kazi ndani ya Wasafi Media, lakini yeye mwenyewe alikuwa amekataa. Lakini kutokana na hali hiyo, Diva amezidi kumshambulia Diamond Platnumz, ambapo katika mambo kadhaa ambayo ameyazungumzia ni kuhusiana na sakata la kujenga msikiti. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diva ameandika, jamani, huu msikiti huyu Mr. Misifa naye anajisifu kaujenga na kuwapatia wana Kigoma. Hapana, sio kweli, hajaujenga yeye huo msikiti. Waulizeni wakazi wa Kigoma, watawapa full data kuhusu huo msikiti. Ni hivi, huo msikiti ulikuwepo enzi na enzi, umejengwa lakini ulikuwa haujaisha sababu ya wazee wa huo msikiti kukosa fedha za kuumalizia. Ndio maana huyo Mr. Uongo akawaomba aumalizie, alafu adanganye umma kuwa kaujenga yeye, nasi wakakubaliana, akaupaka rangi na kuwekea mabati, ndo akaongopea kuwa kajenga msikiti. Wote hayo then utasikia kuna msikiti yeye kajenga, ili hali si kweli. Haya ni sehemu ya mistari ambayo ameandika, maneno ambayo ameandika Diva, na kuongeza kwamba muulizeni kama ana hela kweli na yeye ni bilionea, angemlipisha mtoto wa watu Konde Boy milioni 500 za kutoka pale WCB, akiwa anamaanisha kwamba milioni 500 ni zile ambazo alizolipa Harmonize kwa ajili ya kuvunja mkataba wake pale ndani ya WCB. Muulizeni then kama yeye ni bilionea kweli, mbona amekimbia kulipa gesti bubu tena ya 15,000 waliofikia wafanyakazi wake huko Kigoma? Muulizeni tena kama kweli yeye ni bilionea, kwa nini anaenda kuchukua mikopo kila siku benki kwa ajili ya kuendesha shughuli zake? Haya ni maneno ya Diva akiwa anabainisha kwamba hapa ameongea vitu vitatu. Moja ni kuhusiana na kujenga msikiti, afu pili akiwa anasema kwamba msikiti sio kwamba kweli Diamond amejenga, bali amekarabati msikiti ambao ulikuwa ni wa wananchi, ili hali walikuwa wana fedha za kumalizia. Jambo la pili ni kuhusiana na kumlipisha Konde Boy milioni 500 wakati anataka kuondoka pale kwenye lebo ya WCB. Na jambo la tatu ni kuhusiana kwamba yeye ameshindwa kuwalipia wafanyakazi wake gesti, ambapo ameenda kuwapangishia kwa shilingi 15,000, yani amechukua gesti ya shilingi 15,000 tofauti na malazi mengine. Na la mwisho ambalo malizia nalo ni kuhusiana na yeye amekuwa akichukua fedha nyingi benki kama mkopo kwa ajili ya kuendesha shughuli zake. Hivi ndivyo alivyomjibu Diva alivyomjibu Diamond kutokana na yale mambo ambayo yanaendelea hivi sasa. Tusubirie hii drama itafika wapi, kwa sababu sio mara ya kwanza wawili hao kuzinguana. Wameshawahi kufanya hivyo nyuma, lakini bado mambo haya yamekuwa yakiendelea. Cha msingi, endelea kufuatilia hapa hapa katika chaneli hii ya Leo TV.